Kura waliojiandikisha walikuwa 80,284. Waliojitokeza kupiga kura walikuwa 69,521. Kura halali zilizopigwa zilikuwa 69,196 na kura zilizoharibika zilikuwa 325. Idadi ya kura kwa kila mgombea ni kama ifuatavyo. Sasa naomba nianze kwa yule aliyepata kura kidogo zaidi. Wa kwanza katika msururu huo ni Elizabeth Michael Salewa ambaye wa chama cha wakulima ambaye alipata kura 16. Naomba tumpigie makofi. Kura 16 ukiziweka katika kati ya kura 69,000 za wapiga kura waliojitokeza inaleta asilimia 0. Bwana Francis Silas Singo wa Ada Tadea alipata kura 21, naye amepata asilimia 0. Bwana Omari Mwenjuma Mgumba ampata kura 34. Bwana Omari Mwenjuma Mgumba wa chama cha DP alipata kura 34, naye ampata asilimia 0. Bwana Simon Paul Ngilisho wa chama cha Demokrasia Makini alipata kura 35 sawa na asilimia 0. Bwana Feruzi Juma Feruzson wa chama cha NRA alipata kura 45, naye ukizipiga kwa kati ya kura 69,000 zilizo za wapiga kura waliojitokeza ni sawasawa na asilimia 0. Bwana Wilfred William Mlai wa ACT Wazalendo alipata kura 144 sawa na asilimia 0. Bwana Jonas Masiai Laizer wa Chadema alipata kura 3187 sawa na asilimia 5. Bwana Julius Kalanga Laizer wa Chama cha Mapinduzi alipata kura 65,714. Wa Chama cha Mapinduzi alipata kura 65,714 sawa na asilimia 95. Kwa msingi huo namtangaza Bwana Julius Kalanga Laizer kuwa mbunge wa jimbo la Monduli kuanzia.
Naomba kishike, naomba ukishike. Ngoja, sogeza simu bwana. Sogeza simu bwana.
Global TV tunakushukuru sana. Ikiwa siku na tarehe imebadilika sasa, leo hii ni tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2018, majira yakiwa ni ya saa 6, ambapo tumeenda kushuhudia sasa mshindi wa kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Monduli akiwa anatangazwa kwa kura 65,714. Julius Kalanga anakuwa amewagaragaza wenzake wote walikuwa wanashindana nao katika kinyang'anyiro hicho. Tukumbuke kwamba kulikuwa kuna vyama 8 ambavyo vilikuwa vinagombea nafasi ya kuongoza jimbo hili la Monduli, lakini bahati hiyo au nafasi hiyo wamepatiwa Chama cha Mapinduzi. Sisi kama Global TV tunashukuru wewe unaendelea kututazama na kuwa mwanafamilia wetu. Zaidi ya watu milioni 1 na zaidi sasa ambao mnaendelea kutufuatilia, nyinyi ndio mnatupa nguvu ya sisi kutoka huku tunapotoka kuja kuwatafutia hizi habari. Mimi unaniita Korumba wa Global TV.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.